Siku ya leo tumekuwa na ziara ya kupita na kukagua na kuona maendeleo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa mkoani Dar es Salaam, na ziara yetu imeanzia eneo la Temeke Kota. Tumepita na tumeona maendeleo ya utekelezaji wa mradi. Mpaka sasa tumeona mpango wa ujenzi katika eneo lile ni ujenzi wa majengo 7 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba familia 1008, na tumeona tayari ujenzi wa jengo moja umeanza, na tunatarajia kwamba kadri tulivyojipanga majengo yote 7 yatajengwa na kukamilika. Lakini tumepita eneo la Magomeni Kota, tumeona awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi ikiwa inaendelea vyema. Katika majengo 5 ambayo tumeyapanga kuyajenga katika kiwanja namba 1002, tayari jengo moja limekamilika na familia zimeanza kulitumia, jengo la pili likiwa 87% ya utekelezaji na hivi karibuni litakamilika, na mapema mwakani mwezi wa kwanza jengo hili litaanza kutumika. Mpango wetu wa kuhakikisha hili eneo linakamilishwa na majengo yote yanajengwa, tunatarajia jumla ya familia 472 zitakuwa katika eneo hili, na tutakuwa na nyumba za aina mbalimbali, kwa maana ya kwamba tutakuwa na studio apartments, tutakuwa na apartments za chumba kimoja, tutakuwa na apartments za vyumba viwili, vitatu, lakini pia tutakuwa na uendelezaji mwingine tofauti kidogo, tutakuwa tuna penthouse, zile nyumba zilizoko ghorofani mwisho kabisa, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata makazi. Kutokana na jitihada ambazo zimefanyika baada ya mapitio ya sheria ya uanzishwaji wa wakala na kupatikana kwa GN mpya namba 595, sasa wakala una uwezo wa kuweza kushirikiana na sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kupata fedha kwenye taasisi mbalimbali za kifedha na kujiendesha kwa mujibu wa taratibu za soko la milki kuu linavyotaka. Kwa hiyo ni matarajio yetu hivi karibuni eneo hili litaanza kuendelezwa kwa kasi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tayari tutaanza kutangaza mradi wetu mpya hapa ambao utakuwa na aina ya nyumba ndizozitaja, kwa maana ya studio, nyumba za vyumba viwili, nyumba za chumba kimoja na nyumba za vyumba vitatu. Lakini tutakuwa na penthouse pia, zile nyumba ambazo zitakuwa ziko mwisho kabisa wa ghorofa, kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata makazi. Na nyumba hizi ambazo tunatarajia kuanza kuzijenga kwa kupata fedha kutoka kwenye taasisi za kifedha, hizi zote zitakuwa zina uwezo wa kutumika kwa wananchi wote kama ambavyo hizi tumezijenga sasa hivi, si kwa watumishi wa umma peke yake, lakini hata wananchi wote kwa ujumla wana uwezo wa kupata fursa ya kuweza kupata makazi kwenye eneo hili.
Mpaka sasa tumeshakamilisha jengo moja ambalo lina ukubwa au lina wastani wa ghorofa 5 ambalo lina uwezo wa kubeba kaya 12. Lakini tuna majengo mawili kama mnavyoyaona ambayo nayo pia yatakuwa na uwezo wa kubeba kaya 12 kila jengo, lakini nayo yatakuwa yana ghorofa 5. Muda wa utekelezaji miradi hii miwili ambayo inaendelea ni wastani wa miezi 10. Tumeanza kutekeleza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2023, lakini mpaka kufikia mwezi wa 4 mwakani 2024 tunatarajia tu tumekamilisha na wananchi mbalimbali wao wamepata fursa ya kuishi katika majengo haya. Eneo hili kimsingi tumepata kibali sisi wakala. Itakumbuka kwamba wakala tupo kwa ajili ya kutekeleza makazi kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini pia tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutupatia kibali kwa ajili ya kutekeleza majengo hata kwa watu binafsi. Kwa hiyo watu mbalimbali binafsi wanakaribishwa kuja kujipatia makazi katika eneo hili. Tumepata kibali tarehe 25 mwezi wa 8 2023 cha GN namba 595 ambacho kinaturuhusu wakala kufanya biashara na private sector, kuungana na private sector kuweza kutoa makazi bora kwa wananchi.